Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati amesema hayo baada ya kuwasha umeme katika zahanati ya kijiji cha Mkangwe kupitia wakala wa nishati umeme vijijini REA.
Na nimemwambia mkurugenzi hii zahanati ianze kufanya kazi kuanzia Jumatatu. Hakuna sababu ya kusubiri. Umeme tumeweka, nesi amekuja, na tutafute na mganga wa kuja kutoa huduma hapa. Hawa watu wasiende umbali mrefu, wapate huduma hapa. Jumatatu mkurugenzi, shughuli ianze hapa. Au una kikwazo mkurugenzi? Ameenda.
Vyumba vya kupumzika vipo ndio.
Hakuna mo kitanda.
Vitanda vipo ndio mheshimiwa.
Viko hapa ndani. Vipo tayari na magodoro na mashuka.
Vipo tayari mheshimiwa.
Nini kinapungua?
Amashuka.
Kwa hiyo Jumatatu kazi inaanza.
Tutamuongezea na clinical officer pia.
Mtaongeza na clinic officer.
Ndio mheshimiwa.
Jumatatu aje aripoti hapa, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Na hapa anatuma salamu kwa wakandarasi wazembe.
Niwapongeze sana wakandarasi waliotuletea umeme. Nataka niwaombe wakandarasi wote wa REA mahali kokote mliko, mtekeleze hii miradi kwa wakati. Wananchi kasi yao ya maendeleo ni kubwa. Unapowekisha umeme hapa na pale unahitajika na pale unahitajika. Kwa nini? Kwa sababu kasi ya maendeleo ni kubwa, lazima na sisi tuongeze kasi. Nimewaambia watu wa REA, mkandarasi yoyote ambaye anazembea kupeleka umeme, huyo mkandarasi atafute shughuli nyingine, hii ya umeme achane nayo kwa sababu anatuchelewesha.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa REA nchini akaeleza vijiji vilivyofikiwa na huduma ya umeme kwa mkoa wa Iringa.
Kwamba tumekamilisha kuweka umeme katika vijiji vyote vya mkoa wa Iringa, vijiji 360. Kwa mkoa wa Iringa jumla ya shilingi bilioni 68.5 zilitengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi yote hiyo minne, na jimbo la Mufindi Kusini jumla ya shilingi bilioni 7.6 zilipangwa kutengeneza miradi yote mitatu.
Lakini kupitia mradi wa COVID-19 tumesema tutapeleka umeme vituo vya afya 6 na pampu za maji 9. Lakini napenda kufurahi kuambia wananchi wa Iringa zaidi ya milioni 973.3 zinatumika na utekelezaji wa mradi umefikia 70%.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema hatua hiyo ya kuunganishwa umeme itasaidia kujikwamua kiuchumi ukilinganisha na hapo awali.
Tunashukuru sana. Hata mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana hata mashine hizi kusaga, tulikuwa tunaelekea Kangamwani, Kinegembasi na Igenge, ila muda huu tunashukuru sana umekuja umeme, hata mashine zenyewe za umeme zipo mahali hapa. Tunashukuru sana ugeni.
Zahanati unawaka, angalau hapo kijiweni hapo nyumba mbili zinawashwa, nani unawaka. Kwa hiyo kwa kweli tunayo furaha kubwa.
Simu hatupati shida kuchaji. Vile vile tukawapata na kiwanda. Kiwanda maana yake ni mashine ya kukoboa na kusaga. Shule na nyumba za walimu zote zina umeme, zahanati na nyumba hii mpya ya mganga nayo ina umeme.
Mwajuma Hassani, EATV, Iringa.